Nyanza baada ya wajane kujengewa makao ya kisasa. Makao hayo yamejengwa kupitia ufadhili wa wakfu wa Raymond Omollo kupitia mradi wa kuwaimarishia wajane. Aidha, lengo la mradi huu ni kuwapa wajane na familia zao hadhi katika familia ama jamii, mbali na kuwapa mtaji wa kuanzisha biashara. Zaidi ya wanafunzi 1000 pia wamenufaika chini ya mradi huu.
Hii nyumba hata wachawi wa usiku wanagonga tu milango dere, wanamwaga mchanga. Nalala na nyumba nje. Hii nyumba milango haifungwi, siwezi hata kufunga, milango iliharibika. Mimi nalala tu kama mtu amelala nje. Nalala kama nyoka. Hii nyumba imebeba hata nyoka.
Just want to try and make the lives of the widows better. So that one, that's our goal. That's our goal, at least to improve the lives of the widows, because if you move across this region, widows are undergoing through a lot of difficulties, and we see most of them, the issue of school fees, the issue of even land issues, where you find when the husband has died, you find the rest of the family members of the husband want to just kick the widows out of the lands. So there are so many of these issues.